Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea bwana. This time around ni kwamba kuna mambo mengi sana yamehappen, lakini hii ni moja kati ya topic ambazo zimetrend kweli kweli, na kama ilivyo ada hapa tunakuleteaga topic zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram na sehemu nyingine kibao. Sasa tunafahamu kwamba siku ya jana bwana mtu mzima Harmonize Konde Boy alidondoka kule Kilimanjaro Moshi kwa ajili ya kwenda kuperform na alifanya bonge moja la performance, yani no doubt. Kusema ule ukweli ni kwamba huyu jamaa kwa hapa bongo bongo tu jamaa anakubalika to the maximum. Ni kwamba show ambayo aliifanya Kilimanjaro bwana ilikuwa ni moja kati ya show za kihistoria, watu walijaa, watu walienjoy, ali have fun, alipokelewa vizuri, na hata jana tulikupostia the way yeye mwenyewe alivyoonyesha mazingira ya sehemu ambayo amefikia, jinsi alivyokuwa amepokelewa, umati wa watu ulivyokuwa na mshow unavyomuonyesha upendo na vitu vingine kama hivyo. Tulikupostia pia sound check wakati wanafanya majaribio ya mitambo na nini na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana kwa upande wake Harmonize, lakini kitu ambacho kimekuja kutrend sasa katika show yake kwanza, ukiachana na vitu vingine kibao ambavyo tumesha vikava, lakini kimojawapo ni kwamba Harmonize bwana ameamua atengeneze track pale pale. Hivi ni vitu ambavyo tunawaonaga wakiwa wanafanya wasanii wakubwa wa Marekani kama vile wakina Alicia Keys wakiwa on stage, wakina Ed Sheeran pamoja na wasanii wengine kibao ambao wana vipaji vya hali ya juu, huaga wanatengeneza biti pale pale, yani anaenda pale kwa mtu wa gitaa anamwambia oya we gitaa piga hivi, drum piga hivi, piga hivi, mimi natengeneza ngoma hapa hapa freestyle. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokeaga tu katika tunzo za Grammy huko au tunzo za MTV Base pamoja na tunzo nyingine maarufu huko nchi za nje. Sasa hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya jana usiku kule Kilimanjaro, Moshi. So ni moja kati ya epic moment ambayo haijawahi kutokeaga katika historia ya mziki. Harmonize aliifanya hiyo siku ya jana. Umeona bwana? Nakupa full detail kuhusiana na hiyo issue. Nataka uwe nami mwanzo mpaka mwisho, lakini hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza au utakuwa ukosi kabisa update zote ambazo tunakuletea hapa, yani tunachambua. Niko hapa bwana Pablo Montana, kazi yangu ni kukuchambulia matukio yote ambayo yametokea huko mitandaoni na kuletea deep detail, yani na kufanyia digestion kabisa ya vitu ambavyo vimehappen. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize wakati yuko stejini pale alikuwa anaimba, lakini baada ya muda kidogo akapause, akasogea, akasema kwamba nataka nitengeneze nyimbo sasa hivi hapa. Ina maana kwamba hiyo ndio ilikuwa kama vile freestyle, zile freestyle ambazo tunazionaga kwenye hip hop. Sasa hii ndio aliifanya mtu mzima Konde Boy kwa mara ya kwanza kabisa ame freestyle kwenye upande wa Bongo Flava, kitu ambacho kimekuwa very impressive, yani kimewafurahisha watu wengi sana. Sasa Harmonize bwana ameenda pale kwa mtu wa gitaa akamwambia apige mdundo fulani, akasogea kwa mtu wa drums, ikapigwa ngoma pale pale faster tu, na ngoma hiyo akaipa jina pale pale inaitwa Hawaniwezi. Unaona bwana? Ngoma fulani hivi ya majigambo, yani kwamba hawaniwezi.
Hawaniwezi.
Huyo ni Harmonize Konde Boy ameshasema kwamba hawaniwezi. Aha, hapo alikuwa on stage.
Wanna make a song called Hawaniwezi, si ndio?
Anakuambia kwamba I wanna make a song called Hawaniwezi sasa hivi hapa Kilimanjaro. So hicho ndo kitu ambacho jana alikifanya cha kihistoria ambacho alikifanya usiku wa jana kule Kilimanjaro. So Harmonize bwana akasogea pale akasema kwamba anataka atengeneze nyimbo sasa hivi pale pale on stage inaitwa Hawaniwezi. Yani ni freestyle song ambapo akasogea kwa mtu wa gitaa, mtu wa kinanda kwanza akawa anapiga, akamwelekeza jinsi apige mdundo gani, alafu akasogea tena kwa mtu mwingine. Akasogea tena kwa mtu mwingine naye pia akamuelekeza, ambaye huyu alikuwa ni mtu wa gitaa. Sasa akamuelezea kwamba wewe unataka upige hivi, and then akaendelea na hiyo form au hiyo formation mpaka kwa mpiga ngoma, akamwambia kwamba naye pia mtu wa kupiga ngoma piga kia aina fulani. So baada ya mabiti hayo yote kutimia, ni kwamba pale pale Harmonize akaanza kuflow taratibu kabisa ngoma hiyo ya Hawaniwezi, kitu ambacho kiukweli, kama nilivyokuambia kwamba ni kitu cha kihistoria hakijawahi kutokeaga hapa Tanzania, na ilikuwa ni moja kati ya nadhani anaweza akarekodi ngoma na akaiachia, lakini kwa kitu tu ambacho amekifanya Harmonize kinaonyesha kabisa. Hebu sikiliza hapa alivyokuwa anamuelekeza mtu wa drums.
One more time, sing. Hey.
So baada ya hapo akaanza kuimba. Sasa hiki ni kipaji ambacho kiukweli undeniable.
Sijaiona kesho, for sure. Hey, I'm a big African superstar. From Tola, see the boy go far.
Naona, alafu pia vile vile humo ndani bwana mtu mzima Konde Boy akamixi na Kiingereza kabisa, yani kuonyesha kweli hawamuwezi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Ilikuwa ni moja kati ya moment kali sana.
Ilikuwa ni moja kati ya moment kali sana, ngoma hiyo anaita Hawaniwezi. Sasa kwa page za hapa Tanzania, page za udaku na page nyingine tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekionyesha mtu mzima Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba hivi ndivyo Konde Boy Harmonize alivyoamua kutengeneza wimbo mpya live akiwa jukwaani na akaupa jina la Hawaniwezi, akithibitisha uwezo wake wa kimziki kuwa sio wa kuungaunga. Unaona bwana, eh? Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba Harmonize bwana ameprove kabisa kwamba yeye issue ya talent ambayo yuko nayo bwana ni kwamba sio ya kuungaunga, yani uwezo wa kuimba anao haswa, yani huyu jamaa kweli ni mtaalam, yani yuko vizuri katika swala zima la kutengeneza ngoma bwana. Kwa hiyo kama pale tu stejini ametengeneza ngoma namna hiyo na watu wakaruka, basi ujue kabisa huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali, na kitendo ambacho amekifanya Harmonize hakijawahi kutokea hapa Bongo kabisa. Umeona bwana, eh? Kuna mtu mwingine hapa ameposta akasema kwamba tazama Harmonize alivyotunga wimbo pamoja na biti jana na kuupa jina Hawaniwezi. Lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba okay, Harmonize jana aliamua kuonyesha uwezo wake kwenye mziki akiwa kwenye show yake, aliandaa biti na kutunga wimbo alioupa jina la Hawaniwezi pale pale akiwa stejini. Page nyingine ikaposti hapo akasema kwamba Harmonize ametunga wimbo na mashabiki zake stejini na ameupa jina la Hawaniwezi. Ukute ndio jina la wimbo, ndio jina la nyimbo. Huyu jamaa kama vijembe tu yuko vizuri, hachoki hata kidogo. Umeona bwana, eh? Lakini of course nyimbo inaweza ikawa ya vijembe, lakini still uwezo ambao ameuonyesha ni hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize, wazungu wanasema kwamba ni undeniably talent. Umeona, eh? Yani ni kipaji ambacho huwezi ukakikataa, yani hakikwepeki kabisa, inajionyesha, yani vitu vinajidhihirisha kabisa wazi kwamba jamaa kweli ana uwezo wa hali ya juu. Yani jamaa ni moto wa kuotea mbali kwa kitu ambacho amekifanya bwana Harmonize, bwana sio poa kabisa, na ndio maana nimekuambia kwamba ameandika historia, kwa sababu hiki kitu hakijawahi kufanywa na msanii yoyote yule hapa Tanzania. Ndio kimefanyika jana katika jukwaa huko Kilimanjaro, bwana, mkoani Kilimanjaro huko mjini Moshi. Balaa hilo hapo. So watu ni wengi sana kiukweli wamekuwa impressed. Watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa au wameguswa, wamependezeshwa, wamependa kitu ambacho Harmonize amekifanya usiku huo wa jana. Lakini pia vile vile wewe unalizungumziaje hili swala? Unatamani kwamba hii ngoma ya Hawaniwezi japokuwa aliimba na kuitunga pale pale stejini, je, aitoe au aiache? Kwa sababu akiitoa nahisi pia itakuwa benga vile vile, kwa sababu hata hilo jina tu la Hawaniwezi watu wameshaanza kulikubali, japokuwa utakuwa ni wimbo fulani hivyo kujigamba na kudondosha madongo, kutupa vijembe na nini, lakini still unaweza ukawa una chance hii ngoma ina chance ya kuwa moja kati ya bangers hapa Bongo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.